Balaa la landlord hilo ambalo tumeliona. Kuna mdau ambaye ametutumia message. Of course message zimeanza kuingia kutoka Kilimanjaro. Hicho ndo nachokipenda kuhusu Clouds360. Tuna wadau kila kona. Anasema anaitwa Godson kutoka Rombo. Anasema si za wafanyabiashara wengi wa hapa Moshi, kwa mujibu wa maoni yake yeye. Anasema walikuwa wanatoa mafuta Kenya kupitia boda ya Holili. Sasa vijana wabana ukidakwa yani wakikudaka tu jela ukiwa unatoka kule Holili. Ndo kwa mujibu wa ndo sababu aliyoitoa ya kuadimika kwa mafuta ya kupikia. Najua maoni yatakuwa ni mengi, tutaendelea kufuatilia kujua nini ambacho kimefanya mkoani Kilimanjaro hiyo bidhaa ya mafuta kuadimika ambayo ni bidhaa muhimu sana. Tumepata mgeni wetu wa kwanza leo, ni mwenyeji hapa hapa, lakini kwa siku ya leo kwenye Clouds360 ni mgeni. Nilimwambia jana kabisa kwamba leo uvae suti. Umeona, kwa sababu interview ya leo ni tofauti. Huyu ni mtu ambaye ni mchambuzi mkubwa sana wa mpira Tanzania. Anaitwa Shaffih Dauda. Shaffih Dauda ametembea nchi karibu sijui ngapi, lakini kwenye kila mashindano ama tournament kubwa unayojua wewe duniani amefika na kuripoti. Shaffih Dauda amekuwa mkubwa sana kwenye social media, ana followers zaidi ya milioni 3. Ana influence kubwa sana, ana nafasi za uongozi kwenye vyama vya mpira vya nchini Tanzania. Lakini pia Shaffih Dauda amekuwa ni moja kati ya watu wanaotambulika na FIFA kama moja kati ya watu ambao wanafanya kazi nzuri sana za kuinua vipaji nchini Tanzania. Unajua pia ndio mwanzilishi wa kitu kinachoitwa Ndondo Cup, tournament ambayo kwa kipindi cha miaka kadhaa toka imeanza imefanya vizuri sana, imeibua vipaji kutoka chini. Shaffih Dauda, kama ulikuwa pia ufahamu, ana manage wachezaji mpira mbalimbali na amewapeleka nje ya nchi ambapo anafanya kazi hiyo. Wakati mwingine huwa anafanya chini kwa chini, lakini leo kupitia exclusive tutapata kujua nani na nani ambao ana manage na wachezaji gani wa mpira ambao amewapeleka nje ya nchi kupitia kampuni yake ya Shadaka Sports Management. Exclusive ya Shaffih Dauda yuko hapa. Mara nyingi unamtazama kama mtangazaji, leo ni mgeni. Karibu bwana.
Asante.
Mbona nitolea mimacho?
Sio kwa mkarashi.
Mkanasha.
Mkarashi au kiboko.
Shaffih, uliwahi kukaa peke yako ukazihesabu nchi ulizowahi kufika kupitia soka?
Ninachojua kwa kifupi ni mabara.
Ehe.
Kwa maana dunia inatengenezwa na mabara mangapi?
Sikuna lile la chini kule alihesabiki.
Kwa hiyo kwa maana Afrika nchi kadhaa, Europe, Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, Asia, hayo ni mabara.
Ehe. Hujawahi kukaa peke yako kusema ngoja nihesabu niwahi kufika nchi ngapi?
No, ni nyingi.
Naomba tulifanye hilo zoezi hapa. Afrika.
Afrika, Tanzania, Uganda, Kenya, South Africa, Nigeria, Egypt, tano, Gabon,
Haya, Uganda ya kwanza, Kenya. Ehe. 5. 6.
ya hizo, Nigeria,
7. Haya, Ulaya.
Ulaya, England, Switzerland, German, Belgium,
Ehe. 10. 11 unanivuruga, nachanganya hapo. Ehe.
France,
12.
12.
Russia,
Russia,
Walau ya Friends tulienda wote. Sawa. Russia 13.
Germany nakutajia, Mkanashi,
Mkanasha. Haya. Marekani ni nchi moja of course.
Marekani ya
14 hapo nimepata 10 na ngapi?
Brazil
Mbona kama nimechanganya mada?
hiyo Amerika Kaskazini,
Haya, Amerika Kaskazini twende.
16.
Marekani sio Amerika Kusini, of course Brazil, shamaliza.
Amerika Kusini. Brazil. Amerika Kusini umeenda Brazil tu.
Brazil,
Sawa. Kwingine?
Asia,
Asia, yes, Asia. China lazima.
UAE, China, Japan, yeah.
Safi.
Nchi 20 sasa.
Mwezi hesabu wewe.
Tulikuwa 16, akimalizia hizi za mwisho ni 20.
Turkey iko wapi?
Uturuki, Ulaya,
Yeah.
Ulaya.
Europe.
21.
21.
Zinatosha.
Zinatosha. Si mchezo kwa kweli.
Kupitia mpira.
Of course kupitia mpira.
Una passion sana Shaffih ya mpira. Ulitoa wapi? Yaani tunavyoishi unaona kabisa maisha yako ya kila siku ni mpira. Unaishi mpira, unalala mpira, unakula mpira. Na umeweza kubadilisha mpira kuwa fursa ya kibiashara.
Kabisa. Ni story ndefu kidogo. Unajua kwa sababu umetaka exclusive.
Nataka nikupe exclusive leo ya ukweli, kwa sababu utakujua chanzo, si ndio?
Asante.
Leo tuko vizuri.
Watu wengi hawajui kama mimi nimekulia kijijini kwenye maisha yangu. Of course nimezaliwa Dar es Salaam hapa, ila nilipomaliza kunyonya ziwa la mama, nakumbuka wakati ule mamangu alikuwa anaishi maeneo ya Kariakoo. Sawa. Kwa hiyo nilipomaliza kunyonya nikaondoka na mama mdogo nikarudi kijijini.
Wapi? Kijiji gani?
Kijiji kinaitwa Rugoba, maeneo ya Kanazi huko, Bukoba vijijini.
Ah, Bukoba.
Kwa kule akili, yani naanza kupata akili nilikuwa kijijini. Kwa hiyo niliishi maisha ya kijijini, unajua kabisa. Kwa maana ya niko chini ya bibi, kwa namsaidia bibi kulima, kwenda kuchanja kuni, kukata majani. Unajua nyumba za kijijini, unakaa kwenye nyumba za majani zile, yale nyasi, si ndio? Yaani unazozijua zote, kulima viazi, kupalilia migomba, majukumu yote
Kwa maana ya majukumu yote.
Ya kijijini.
ya kijijini. Darasa la kwanza nimeanzia kijijini, shule inaitwa Kazi. Nilienda juzi. Umeona eh? Darasa la kwanza, la pili, baada hapo ndo nakuja mjini. Kwa hiyo mimi toka niko bush, umeelewa? Nikacheza mpira peku peku. Na upenda mpira. Unajua timu za maeneo ya kule vijijini, shuleni, shuleni na peku peku wakati ule tunakwenda.
Kwa maana ya mchezaji proper unatiatia maji kidogo. Proper mchezaji.
No, si ndo nakuanzia. Kwa sababu nilikuwa na passion.
Yaani ulikuwa na kipaji hicho.
Unajua passion ndo inajenga mwendelezo wa kila kitu.
Inajenga talent.
Una mahaba.
Yeah.
Kwa kutoka huko.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuja bahati nzuri hapa town ndo nikakuta miundombinu sasa na at least ina support. Unaweza kununua zile njumu, tunapata njumu zile mziba au viwa gozi kwenda na manga pale, ndo nakuta watu at least wanacheza mpira.
Gozi.
Kwa hiyo tukaendelea kucheza mpira na mapenzi yakaendelea kuwepo. Kwa hiyo nafikiri kwa kifupi huko ndo nilipoanza.
Uliingiaje kwenye media? Kuna kastori kako fulani shakutana nako sehemu kwa mkurugenzi wetu Bosi Ruge.
Sasa kai bane kwenye media bwana, nakumbuka, unajua mimi wakati nacheza, wakati nasoma Azania sekondari pale, nilikuwa nakaa hostel ya Azania, na wakati mwingine nakumbuka kuna kipindi pale Fire pale, unapojua Fire, kulikuwa timu inaitwa Da Fire.
Fire.
Kwa hiyo nilikuwa naicheza timu ya Da Fire ile wakati ule daraja la 4 mpaka daraja la 3. Sasa ile timu ya Da Fire kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Mustafa Ajmi. Mustafa Ajmi ni mdogo wake mke wa Boss Joe
Joseph Kusaga, MD wetu.
Juwaina, MD wetu. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tunacheza wote maeneo ya Fire wakati ule, ananifahamu vizuri. Yeye Mustafa alikuwa anafanya kazi Prime Time Promotions, ambayo ni kampuni tanzu ya Clouds Media.
Dada. Yes.
Sasa wakati wa matamasha ya Fiesta, wakati pale Leaders, kabla ya tamasha usiku kulikuwa na kitu kinaitwa Soka Bonanza. Nakumbuka wakati ule alikuwa na organize mtu mmoja anaitwa Abbas Mwinyi. Kwa hiyo Prime Time Promotions ikawa inaingiza timu kwenye mashindano ya Fiesta yale ya Soka Bonanza. Clouds na yenyewe inaingiza timu kwenye mashindano ya Bonanza hiyo hiyo. Kwa hiyo kukawa na timu mbili. Kwa Prime Time nikawa mimi Mustafa kwa sababu ananijua toka Dafaya, akawa anatuchukua sisi watu wa Upanga wa Dafaya ndio tunakuja kuchezea Prime Time Promotions kwa mashindano ya Fiesta yale.
Akakulink.
Tulicheza, nakumbuka, sikumbuki mwaka, lakini kuna hatua ya, ilikuwa ni hatua ya robo finali kama nitakuwa sijasahau. Tulikutana na Clouds. Sisi Prime Time tukawapiga Clouds. Sasa Clouds wakacheza nani? Ruge, Kibonde, umeona tukawapiga wale.
Alikuwepo anacheza?
Baada ya kuwatoa tukaenda Prime Time tukatoa timu moja inaitwa Al Nassr.
Unaweza ukakumbuka ni mwaka gani huo?
Ni mwaka 2005 hivi.
2005.
Na 2005.
Tambo.
Kitambo.
Mambo kidogo.
Umeona?
Gibson ndo anaingia form 1.
Ah, bwana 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 bwana.
Bisha.
Eh? 2005 eh?
Umeona?
Tuendelee Shafi.
Kwa hiyo wapiga.
Mkawatandika wale wazee.
Sasa kuna siku moja kukawa na mechi ya Clouds na IPP. Ilikuwa mechi kubwa.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nikachukuliwa na Mustafa kuja kuchezea Clouds sasa.
Cloud.
Tukacheza mechi uwanja wa Uhuru pale. Mechi ilisha 4-4. Hiyo ni mechi nyingine ambayo nilicheza, niliingia nikafunga goli, nikamfunga alikuwa Mheshimiwa Idi Azanda kwa goalkeeper wa IPP. Nikafunga goli ya penalti, tukashinda mechi 4-4. Sasa baada ya pale, kwa hiyo tayari nishakuwa familia na mahusiano na watu wa Cloud sasa.
Kuna mahusiano.
Kukawa na mashindano ya NSSF. NSSF shirika la hifadhi ya jamii.
Hifadhi ya jamii.
Walikuwa na tournament moja nzuri sana, siku hizi sio imeenda wapi. Ilikuwa ni Media Week.
Oh, wow.
Kwa hiyo vyombo vya habari vikawa vinashiriki kwenye ile tournament, football, netball, nakumbuka hiyo michezo miwili. Kwa hiyo Clouds kama chombo cha habari na yenyewe ikawa inashiriki yale mashindano.
Mshiriki.
Umeelewa? Sasa kwa sababu nishakuwa mwanafamilia, nacheza Clouds ile tunacheza na IPP, haya mabonanza, Fiesta nipo. Kwa wakati nakwenda kucheza mashindano na mimi nikakaribishwa. Umeona?
Ndio kipige.
Mwaka 2006 nafikiri ile, sio? Wakati tumeenda mashindano TCC sigara cha ng'ombe pale. Waandishi wakagoma wakasema huyu mamluki huyu tunamjua.
Kwa kitabu.
Sio wa media.
Umeona? Huyu sio. Na kweli mimi kwa sababu nilikuwa nacheza sana mpira. Hizi mechi zetu za ndondo hizi za kulipwa hizi. Kwa hiyo waandishi wengi walikuwa wananijua. Wakakomaa. Mimi sikucheza ule mwaka, ikabidi niwe kocha. Baada kwa kocha mimi wakati ule ndo Mourinho maarufu sana. Kwa hiyo kina marehemu Amina Chifupa, kina Fina Mango, kina Sakina Lioka, wa kina Suzi Baltazari ndo walikuwa mbele mbele wale mashabiki. Wakanipa jina la Mourinho, nikakaa bench, nikaiongoza timu ya Team Clouds, tukaenda mpaka finali, tukapiga IPP bao moja, Robert ya moja huyo. Robert namfahamu nafikiri, tulikuwa naye mfanya kazi mwenzetu.
Robert.
Alifunga bao lile.
Basi nasikia anakipiga yule.
Tukachukua ubingwa. Alikuwa sio anakipiga, alikuwa.
Alikuwa kabla.
Kabla hajakuwa na mimba.
Wenga hujamkumba.
Umeona? Kwa hiyo baada ya pale mwaka ule sasa tukachukua ubingwa nikiwa coach.
Wow.
Mwaka uliofuata mimi nilikuwa tayari niko chuo cha usimamizi wa fedha FM pale nasoma. Na Clouds ni mjengoni pale Kitega Uchumi karibu. Umeona eh? Sasa kwa sababu yale mahusiano ya yale mashindano yatakiwa yafanyike tena, ikabidi bosi Ruge sasa na kwenye kikao chao nafikiri cha kikao cha management sijui, akapropose kwamba bana yule mtu aje hapa ili awe mwenzetu aweze kuchezea timu yetu ya nani ofisi. Baada nafikiri aliniona Channel 10 kwa mara ya kwanza.
Wow.
Mimi nimeanza media mwaka 2005, nilichukuliwa kama kwenda kufanya kazi za uchambuzi wa mpira na Bwana Salum Mwalimu. Mwalimu no, amekuwa mwanaharakati siku hizi, mwanasiasa.
Mwanasiasa.
Alikuwa mwanasiasa, alikuwa mwandishi yule Channel 10 pale.
Yule mlifahamiana chuo IFM.
Yule alikuja watakuja chuo na FM. Mimi nilikuwa nimemzidi mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo by the time anaingia, ile siku nakumbuka zile show alikuwa anafanya Dr. Riki by then.
Ah, very famous.
Ila Dr. Riki alikuwa anafanya shughuli zingine. Akawa ameenda mbugani nakumbuka sijui. Kwa hiyo Salumu anatakiwa aendeshe show, Dr. Riki hayupo. Pale chuo na FM wakamwambia bwana kuna mtu wetu Shafii hapa anapenda sana mpira. Na mimi nilikuwa nimetengeneza miundo mbinu pale chuo IFM. Nilipokuwa nakaa kulikuwa na nimetengeneza sports center kwa watu wakawa wanapenda wanaangalia mpira, wanakuja pale wakawa wanachama wanalipia. Kwa hiyo mimi nilikuwa najulikana na mpira, umeelewa? Kwa hiyo kuja kuniambia bwana inabidi twende ukanisaidie. Ndio akanipeka Channel 10. Mechi nakumbuka Newcastle na Reading FA Cup ilikuwa ile raundi za awali zile. Nikafanya mara kwanza ile. Nikaja nikafanya mara ya pili. Baada ya pale sasa nikakutana mtu mmoja aitwa Joshi Murunga. East Africa, alikuwa East Africa Television. Akasema nimekuona kuona Channel 10. Alikuwa ni nafikiri ni production manager by then. Akanambia kuna wazo Kwa nini tusanzishe show ya sports East Africa? East Africa walikuwa na kipindi cha TV cha michezo, East Africa Television. Ilikuwa ni show, nakumbuka alikuwa ni huyu Sean Paul pale Diamond Jubilee, ndio nilikutana naye pale.
Mm.
Kwa akanipa wazo, tukakutana, tukajenga, tukaanzisha show hii E5 Sports sasa hivi inaitwa. Mimi ndo mwanzilishi wa ile show East Africa.
Ah.
Nilifanya ile kwa miezi karibia 6. Na wakati ule ndo nilikuwa nimeingia postgraduate IFM.
Kwa hiyo ukawa umeacha kwenda Channel 10 sasa kwa mwalimu.
No, kule silikuwa na kwenda tu kwa matukio.
Part time. Mm.
Kuziba pengo sio? Dr. Liki asipokuwepo. Kwa hiyo tu kuja huku mbele ndo akakuona Boss Ruge, sio?
Nani sasa nilipokuja sasa ndo kuja kupa story kwa huku simuonekana papa. Kwa hiyo ndo akasema bana, huyu sinamuona Channel 10. Namuona East Africa, tuko naye before huku.
Mm.
Hebu aje. Umeelewa? Aje afanye kipindi, au anafanya kipindi. Bahati nzuri anakaa hapo chuo na FM na Clouds pale Kitega Uchumi ni pua na mdomo.
Wakati huo ulikuwa bado upo chuo, ulikuwa hujamaliza chuo.
Niko chuo.
Okay.
Yeah. Na mimi nakaa hosteli pale. Kwa hiyo ndo kaambiwa, kapewa nafasi sasa kuingia kwenye kipindi Sports Extra. Wakati ule nakumbuka kupo Maestro ndo alikuwa msimamizi mkuu.
Mm.
Akanipa nafasi, akanitrain, umeelewa eh?
Mm.
Sasa mimi nilipoingia kumbe hawakujua, wao wanafikiri mimi na wananipa ile nafasi ili nisikike sikike kwenye redio miezi kadhaa kabla ya mashindano, baadaye nikacheze mashindano kwa sababu mwaka jana si nilibaniwa.
Ulizuiwa. Mm.
Kumbe hakujua mimi ilikuwa ndoto yangu ile nafasi, mimi nilikuwa naitafuta kwa udi na uvumba siipati. Mimi nimeenda Clouds na nyuma marehemu Amina Chifupa, naenda kwa Azania sasa marehemu Amina anasoma Kisutu.
Mm.
Tunakutana kwenye mchezo wa table tennis. Anafanya kipindi asubuhi kile cha hiki cha leo tena siku hizi.
Leo tena.
Mm.
Kulikuwa na quiz pale na nini, mimi nampa maswali marehemu Amina yule. Nampa maswali, anauliza washindi huku wanaenda Addis zamani pale Food World pale kuchukua zile nani, si ndio?
Mm.
Kwa Amina akasema mbona unajua penda mpira, njoo hapa Cloud, njoo Clouds kuunganisha mtu wetu Victor Aristotle ndiye alikuwa anasimama mambo ya sports. Kaka nilikuwa natembea kutoka Tanzania, wewe umesoma Tanzania. Natembea kwa miguu mpaka Kitega Uchumi. Zaidi ya mara 10. Siwaoni hao watu. Naganda marehemu Amina akitoka ndani, mbona fanya nini hapa? Naambia bana nimekuja, sio naambia nije nimuone huyo mtu ana Sikupatika karibia mara 10.
Bwana Victor.
Umeelewa? Kwa hiyo ile baadaye inakuja kutokea nafasi ya watu kunileta mimi nionekane, baadaye nicheze mpira, akasema yeye hamjui kama mimi nilikuwa naitafuta ile nafasi siku nyingi naikosa.
Hapa hapa napiga hapa.
Hapa hapa mkanasha.
Anashauri. Kwa nilipoingia redioni nikasema hapa, unajua wakati ule vipindi vya michezo kulikuwa na setup yake ilikuwa ni watu wanaingia na script.
Mm.
Unaingia na script unatiririka, unaweka insert zile, si ndio? Kwa hiyo ti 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 mtu anatiririka na insert. Ikija stories za kimataifa zile mtu kashatengeneza script ile anatiririka nao ule, unajua ile. Kwa mimi nilipoingia mimi sio mtangazaji. Yaani sina sauti nzuri.
Mm.
Umeshaelewa? Unajua wakati ule mtangazaji ni yule mwenye vocal, sauti inavutia.
Vocal.
Sasa mimi sauti yangu kama unavyolisikia hivi, kigugumizi cha kutosha. Sasa nikasema huu mwendo wa kwenda wa kuchukua Simba tupo tayari, njoo ndo sio eh. Kocha wa Simba Pierre na Chantre, mimi siwezi ya mama. Kwa hiyo ikabidi nibuni kitu ili ni survive.
Ili usurvive.
Kwa hiyo nikabuni story fulani ambazo zilikuwa watu wengi wazijui. Nikawa kuja na story za nyuma kwa sababu watu wengi sana wanaangalia mpira
Yaani vitu fulani ambazo nyuma ya pazia hivi.
nyuma ya pazia.
Mm.
Kwa hiyo nikanapiga zile, nakumbuka story yangu ya kwanza ilikuwa inamhusu Garrincha Brazil yule ambaye ni ile story watu waliipenda.
Mm. Mm.
Alienda World Cup Sweden mwaka 58 akapewa zawadi ya redio Sweden. Alipopewa zawadi ya redio ile akawa anasikiliza, akifungua redio inaongea Kiswedish kwa sababu siko Sweden, kwa inakamata frequency za Sweden zile. Akiwa na Pele ndo rafiki yake Edson Arantes.
Mm.
Akiweka anasikia Kiswedish anazima na anazingua hii. Kwa hiyo alipomaliza mashindano Brazil ikachukua ubingwa wa dunia, wakarudi kwao Rio de Janeiro, ile redio kaiacha. Sasa Pele anamuuliza, Wewe ile redio uliyopewa zawadi iko wapi?
Iko wapi?
Akasema mimi ya nini ile?
Inaongea Kiswedish.
Inaongea Kiswahili, simu imeacha huko huko. Hiyo ndio story yangu ya kwanza hiyo.
Ikatisha.
Kwa baada ile story kapata feedback. Akasema okay. Kwa hiyo napiga story, kaja na segment ya kumbukumbu. Nafanya nakumbusha watu, nazungumza story. Alafu kina maestro na Lwambano wakiwa wanasoma hizi story, kwa mfano kama hii hapa ile nani, si ndio? Wakisoma hivi, mimi silipo studio, wakiniunga, mimi nakuja na perspective yangu ya uchambuzi. Umeelewa?
Ndio ikakupa ukubwa
Of course, kwa sababu ni kwa kitu kipya. Kwa hiyo nikaa nafanya analysis.
mpaka leo.
Nazungumza vitu, ilikuwaje, kwa nini timu kashinda, kwa nini wao alikuwa kadi nyekundu. Kwa hiyo wanaleta radha mpya na tofauti.
Mpya.
Asante. Mpaka naomba utuache hapo bwana nani kwenye story
Ikanipa upenyo ya
Ni safari.
yako hiyo. Nadhani hiyo safari tumeipata kupitia project yetu ya Smart Generation. Nimeshakualika. Tutakuandalia kitabu.
kweli eh?
Tutakuandikia kitabu. Huo mchakato upo mbioni.
Unitafutie na mwandishi.
Tutakata
Anaweza katengeneza kitabu unajua?
wapo wataalamu. Tutakiandika. Watu wengi watapata nafasi ya kujifunza.
Yeah, kwa sababu kitabu there is a story as long as ipo.
A story to tell kubwa sana.
Yeah.
Tuambie kuhusu biashara ya mpira. Biashara kwenye eneo la michezo kwa ujumla. Maana wewe hufanyi mpira peke yake.
Mnyororo wake wa thamani.
Tanzania inakuwa, inadolola, ipo hapa katikati, haikui wala haidololi.
Yeah.
Hakuna biashara mpira Tanzania. Kwa sababu ili hiyo biashara unaizungumza lazima watu wa practice hiyo kitu. Haijawahi kuwa hatujawahi ku practice football business hasa kwenye maeneo rasmi. Nazungumzia kwenye maeneo rasmi, ukizungumzia mpira wa Tanzania ni kuanzia kwenye club level, alafu uje kwenye vyama vya mpira. Bado tunafanya vitu kawaida, hatujaanza ku practice issue ya biashara. Na ndio maana ili kwa kifupi kukupa jibu kwa nini hatuja practice biashara ile issue ya biashara. Hakuna nchi Afrika, yani ukitaja nchi tatu zenye mashabiki yani wale mafanatic fans wa mpira wa miguu, mashabiki wa kweli, Tanzania ni moja wapo.
Mashabiki wa kweli na wavumilivu sana.
Umeelewa? Sasa Tanzania kuna timu hizi au Yanga na Simba. Wanacheza kesho by the way, Simba na Yanga. Nafikiri ukifanya utafiti unaweza ukaigawa nchi kwamba nusu Simba nusu
Yanga
Yanga.
Yanga. Sasa out of your population, Tanzania sasa hivi tuna population karibia milioni 46.
54.
54, 54. Kwa hiyo chukulia milioni 20 20, tuache hiyo milioni 10 na hiyo milioni 17 kwa mengineyo, kwamba chukulia minimum milioni 20 au tufanye 10 10. 10, watu milioni 10 mashabiki wa Yanga, watu milioni 10 mashabiki wa Simba. Huoni kama ni hela kubwa sana hiyo?
Kwa idadi hiyo ya watu.
Ni hela kubwa.
It's a lot of money.
Lakini leo tunapozungumza, si Yanga si Simba, hakuna timu inayo benefit kutokana na hiyo fan base.
Ambao ni advantage wameipata kwa sababu Watanzania wanapenda, Watanzania wanajitokeza na wanajipambanua kwamba sisi tuko
Kwa hiyo kungekuwa na element ya biashara ndani yake. Leo hii tungaona tunazungumzia hivi vilabu viwili vikiwa ni role models wa mfumo wa mpira wa Tanzania.
Unadhani kuna walau hata mipango?
Of course mipango, kuna mipango ya muda mfupi, ya wakati na muda mrefu.
Naendelea.
Endelevu pia.
Naendelea. Wanasema mipango sio matumizi. Unadhani shida inatokana na nini?
Shida inatokana na watu kutotaka kubadilika kulingana na nyakati namna zinavyokuwa zinabadilika. Watu, unajua zamani michezo ilikuwa ni sehemu tu ya kujiburudisha.
Of course.
Juzi, unakumbuka zamani ile wakasema michezo furaha, michezo, unakumbuka ile michezo furaha. Kwa maana yake ilikuwa ni sehemu ya kujiburudisha, ya kufurahishana, kurelax.
Kurelax kidogo, kufurahi.
Lakini sasa hivi mimi nikwambia michezo ni kazi, michezo ajira,
Ni ajira.
Michezo, biashara kubwa sana.
biashara kubwa.
Unakumbuka Shafi, mimi na wewe tumefanya, kuna kikao tumefanya juzi hapa kwenye utaratibu wetu wa kwenda Russia.
Unajua kuna watu ambao walikuwa wanatupa figa za sponsorship za makampuni ambayo yameweka hela kwa ajili ya kudhamini World Cup.
World Cup.
Kuna udhamini ambao unaweza wakitupatia ule tukaendesha nchi, bajeti ya nchi kabisa.
Sasa ndio maana kujibu swali lako, nyakati zile walivyoongoza walikuwa wanaongoza bibi vilabu, vyama vya mikoa, vyama vya wilaya, shirikisho, TFF, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanakwenda pale kwa ajili ya hivyo. Lakini this time around vitu vimebadilika. Kwa hiyo hata watu ambao wanatakiwa kuwepo kwenye hizo nafasi ni watu ambao wana mitazamo ya kisasa.
Mnapochagua, mnapopiga kura, mnaangalia nini?
Of course ni na hiyo ni eneo ambalo lina changamoto kwa sababu wanaopiga kura.
Na kunyoosha maelezo hapo Shafi, kama sikosei, nikikosea utanisahihisha. Kuna wakati ambapo nahisi wewe ulikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ulikuwa in favor of Jamali Malinzi kuchaguliwa kama rais. True or false?
True.
True. Nini kilitokea? Kwa sababu unapotuambia kuhusu ombwe la uongozi la watu waliopo kwenye nafasi, manake kuna nafasi mliona watu kama hao wangeweza kutubeba. Nini kilitokea?
Yeah, no, kilichotokea ni kwamba unajua inapokuwa kwenye mchakato wa kutafuta viongozi wapya, ina maana wale ukiwa analyze waliokuwepo unagundua hamna kitu walichokifanya. Kwa hiyo wale wanaojitokeza, sio wanaojitokeza, at least yule ambaye anakuwa mpya mnasema wacha tumuunge mkono mpya huyu kuliko huyu aliyekuwepo, tuone huyu mpya atakuja na kitu gani.
Aliyekuwepo. Ni hulka ya wapiga kura hiyo.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu watu wengi wanataka kuona mabadiliko. Kwa hiyo ni bora yule ambaye hajaingia kwenye system kuliko yule aliyekuwepo kwenye system alafu matokeo chanya hayakuonekana.
Kwa hiyo ina maana Shafi hamkumsupport Jamali Malinzi kwa sababu mliamini kwamba anaweza kuleta mabadiliko. Mlimsupport kwa sababu ya mpate sura mpya, sio kwa sababu ya upya wake.
Upya wake.
By then of course nafikiri wakati kwa sababu alikuwa ni mpya mgeni.
Is that what you're saying? Kwa hiyo ukuamini kama he was the best kuleta mabadiliko mnayoyatarajia kwenye mpira wa Tanzania.
Of course hakuwa ni yani, nikirudi kwenye nani nilikuwa nakwambia mfumo wa viongozi wanaopatikana, nini namna wanavyopatikana ni mfumo ambao una wa eliminate watu potential kuingia kwenye system.
Okay.
Kwa hiyo unaposema kiongozi lazima awe na uzoefu wa kuongoza miaka 5, miaka 10, si ndio? Sasa kijana kama Caesar, kijana kama Gibson ambaye unamuona ile vision yake, uwezo aliokuwa nao unaweza kusaidia kuingia kwenye taasisi, sio pase kwenye issue za technical, lakini kwa maana ya kuweza kuaccommodate mazingira haya ambayo tulikuwa tunazungumza mwanzoni ya kibiashara, kwamba huyu bwana Gibson tumpe nafasi aweze kutupa miongozo kwenye upande wa biashara, upande wa administration. Kwa unakuta sisi tunalazimika kuchagua mtu ambaye alikuwa katibu wa klabu fulani kwa miaka 5 kwa sababu tayari ana uzoefu. Wewe uzoefu huna, wewe ushakuongoza klabu, huna nafasi ya kuingia. Kwa hiyo hapo ndo tatizo linapoanzia.
Ya kuanzia.
Basi sio lazima ugombee nafasi, kwa sababu nafasi unagombea tu unakuwa ni watu watunga sera, kuna watekelezaji wa sera wa huku chini kwa maana ya secretariat.
Watekelezaji wa huku chini.
Basi ajiri watu wenye uwezo ambao watakuja kufanya transformation
Kwa hiyo wewe utakuwa tu ni msemaji na mfanya maamuzi, lakini kwenye technical issues tuna watu ambao ni potential.
ambao ni potential. Na hiyo bado ni tatizo.
Tatizo.
Yaani wangeongeza mifumo kwa allow potential people kuingia pasipo kuleta politics, kwa sababu kinachokwamisha hapa ni siasa. Wakati mimi labda napambana kuingia madarakani, kuna watu ambao walikuwa wananisupport, si ndio? Kwa hiyo mimi nishaingia madarakani, nataka kulipa fadhila, inabidi niwape mashavu wana
Unabeba.
lakini haikatazwi. Unapotaka kuwapa mashavu wana, chukua wenye uwezo waje wakusaidie
Chukua wenye uwezo
Ili
kwenye kazi.
kwenye kazi.
Ukiwa Shafi, kwa mfano, ukiwa nitakuuliza kwanza, una ndoto siku moja ya kuwa rais wa TFF? Uliwahi kuliwaza hilo? Kuwa rais wa TFF?
Yes, bado nipo nayo.
Bado upo nayo? Okay.
Wabaya wako wa kisiasa wanakutazama, wasije wakaanza kushughulikia mapema.
Ana confidence.
No, sikia kwamba kitu kimoja, mimi nakuwa mkweli au bana.
Eh, kama miaka mingapi hivi kutoka sasa unajiona
Hiyo ndo aspiration yangu. No, hiyo nafikiri tumwachie Mungu kwa sababu
Inshallah.
unapanga panga kama kwenye miaka mingapi? Si unakuwa na malengo?
tumwachie Mungu. No, malengo yapo.
Sasa unachokitafuta Caesar,
Hayo unachokitafuta.
Nachokitafuta takipata.
Utaki.
Au umetumwa.
No. Kuna jambo hapa amelizungumza Caesar tena lilikuwa kichwani mwangu sana, uongozi. Huyu bwana kazungumzia, kataja neno siasa. Shafia tupe experience. Nimekusikia kwamba moja ya siasa ngumu sana ni ya mpira.
Ni ya mpira. Kuliko hata siasa hii ya CCM na Chadema.
Kuliko hata siasa hii. Watu wanaambia, wewe Gibson ulifanya mwana siasa wewe? Siasa ya mpira bwana.
Ingia kwenye mpira. Lakini pia Shafi, kwenye kuongezea hapo, siasa pia ya huku inaingia pia kwenye mpira, sio?
Inaathiri eh?
Yaani siasa za vyama huku pia si zinaingia kule pia, kwa sababu si unajua watu wa vyama wanataka influence pia. Au siasa, unaposema siasa inaishia wapi mpaka yake?
No, siasa nilikuwa nazungumzia hizi siasa zinatofautiana, siasa ya vyama, kuna siasa ya mpira na kuna wakati mwingine wanaunga, kwa sababu hizi zote ni platform.
Zina kuingiliana. Yeah.
Kwa hiyo kila mmoja anaweza kana mhitaji
Mwingine.
Mwenzake.
mwenzake. Kwa hiyo sio dhambi kwa mwanasiasa wa huku kuona fursa iliyopo kwenye
Kwa sababu kuna fan base.
kutaka kuitumia kwa ajili ya kupata anachokitaka. Haikatazwi, ila unapofuata taratibu zinazotakiwa, si ndio? Kwa hiyo siasa za mpira ni kubwa kwa maana ya ile michakato yote, mambo yanayofanyika
Figisu nyingi, hela inatumika.
nyingi nyingi nyingi. Hapana, hiyo sitaki.
Kuna uzoefu wa hela kutumika kwenye harakati za chaguzi kwa kutumia zoefu ya chaguzi zilizopita.
Kwenye nini? Sio mimi no, siwezi kulizungumzia kwa sababu sijaona kitu physically.
Una ushahidi.
Ukiacha ni mbaya kuzungumzia maneno ambayo unasikia tu, ndio.
Ukiacha minong'ono.
Kwa hiyo ni minong'ono, lakini binafsi sijaliona, kwa hiyo siwezi kulizungumzia hilo.
Mungu akakubariki ukawa rais wa TFF miaka ya mbeleni, utatengeneza structure ya namna gani ya kuongoza mpira wa Tanzania? Mashimo yapi unayoyaona utakayoyafikia?
Nafikiri majibu yanatokana na yale ambayo nilikuwa naeleza kutoka mwanzoni. Nimeeleza mojawapo ya mapungufu makubwa ni kukosa watu sahihi kwenye maeneo sahihi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ili iwe kazi nyepesi ni kutafuta watu sahihi kwenye maeneo sahihi.
Sahihi.
Either unampenda mtu au unamchukia mtu, lakini as long as ana uwezo na yuko competent katika kitengo fulani, mkabidhi kitengo hicho. Umeelewa nachokwambia? Hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa. Alafu baadaye hivi vitu vingine vinafuatia. Lazima kwanza upate watu sahihi kwenye maeneo sahihi.
Sahihi.
Hapo unaweza kuanza kuimplement mipango yako, lakini huwezi kuimplement mipango ukiwa na watu ambao hawana capacity ya kubeba vision yako.
Kama ya kubeba vision yako. Shafi, kama mdau mkubwa wa soka, una ukaribu wowote na rais wa FIFA wa sasa, na kama upo ni kwa namna gani ambavyo umeujenga na unaweza ukautumia kwa manufaa gani kwetu? Infantino.
Infantino sipo naye karibu, ila ni mtu ambaye watu wake karibu tunashirikiana kwa ukaribu. Vero Mosengo ambaye ni kama right hand man wake, ni mtu ambaye tunawasiliana sana, ni mtu ambaye tunafahamiana. Hata mwaka jana alikuja Tanzania kwenye ule uchaguzi wa TFF, nikamwalika pale Kines, akaangalia finali ya Ndondo Cup, alifurahi kusema ukweli. Na kwa taarifa, mahusiano yanaanzia mbali. Infantino wakati anagombea kuwa rais wa FIFA
Moja ya siasa ngumu sana hizo,
alihitaji kuja Tanzania kuja kuongea na Jamali Malinzi.
kutafuta kura.
Kutafuta kura.
Sasa wakati ule tayari CAF ishajielekeza kwa mpinzani wake na TFF ishajielekeza kwa mpinzani wa Infantino.
Watu washachagua upande.
Kama unakumbuka alikuja hapa yule Sheikh Salman. Kwa hiyo tayari TFF ishamuindozi. Kwa hiyo yeye akawa anahitaji kuplay role yake. Lakini wakati ule TFF akawa kama Jamali akawa kama anamkwepa.
Wanamkwepa.
Kwa hiyo yule Mosengo akanipigia simu wakiwa Sudani Kusini pale. Atakutana na Jamali.
Anataka connection.
Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni kumtafuta Jamali na kumwambia bana, Infantino anataka akuone. Nikamfikisha ujumbe.
Umeona eh? Wakakutana, maisha yakaendelea. Kwa hiyo alikuwa na hiyo sasa huwezi kujua hiyo.
Lakini kura hakumpa.
Kula siri ya mtu. Si kula siri ya mtu. Inawezekana alimpa vile vile.
Sawa sawa.
Ndio maana alishinda. Kwa sababu alishinda Infantino uchaguzi.
Ah, shida.
Kwa hiyo inawezekana wewe kura yangu hiyo ndio ni miongoni mwa kura zilizokupa ushindi.
Zilizokupa ushindi. Okay. Tuna Shafi, nilikuwa najaribu kuangalia muda, najua unatukimbiza pia. Tuambie kuhusu biashara ya najua Shadaka Sports Management. Kuna wachezaji ambao umewapeleka nje. Unaweza kuwaweka wazi wachezaji wa mpira ambao unawasimamia sasa hivi?
Bahati mbaya
Si umesema unatupa exclusive leo baba?
nitakupa exclusive, lakini kuna vitu vingine havisemwi.
Siri za jeshi.
Kuna siri zingine za
Tajie basi wachache.
wajui ni wajui vijana wadogo, wachezaji wangu wa vijana wadogo, Uzoka, Kagera Sugar,
Ah, bado wanapikika.
Yupo wapi?
Roland Singida, wako vijana, Ismaili Mtambo, Suma,
Mm.
Mbao. Kwa hiyo ni vijana wadogo ambao bado wanahitaji muda, si ndio?
Unafanya vipi nao kazi? Unawachukua, unawatafutia timu nje au unafanyaje?
Cha kwanza kabisa unachokifanya ni kuwajenga kisaikolojia, kwa sababu unaweza kukutana na kijana ana uwezo lakini ana yeye mentality yake haoni umuhimu wa kwa nini anacheza mpira. Kwa kwanza ni kuwapa somo na kuwaelewesha umuhimu wa kucheza, ikiwa ni pamoja na kuambia vitu ambavyo watakiwa wavifanye na vingine waviache, si ndio?
Mm.
Nikupe mfano, bwana mdogo kama Ismail, naambia unakwenda Mbao, don't expect watakulipa mshahara au watakupa posho.
Mm.
Wewe nenda kule Mbao kama uitumie kama daraja la wewe kuonyesha uwezo. Ndio hivyo hivyo. Tofauti na wachezaji wengi wao nafikiri ukienda Lipuli, ukienda Mbao, ukienda Mbeya City unakwenda kumaliza ajira zako za maisha,
Shida zako
Shida zako.
kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unajaribu kuwajenga, kuwaeleza kwamba ni process ili uweze kujijenga, uweze kwenda mbali.
Kujijenga. Mm.
Kwa hiyo baada hapo tunachokifanya ni kuwatafutia opportunity, waende wakafanya trials. Kwa hiyo zile expenses sisi tunaikaa, si ndio? Wakienda huko kona tuna market nje ndani. Yeye mwenyewe sasa akiwa tayari na mipango ambayo tunakuwa tumemwekea atafanikiwa, lakini kama yeye hajakuwa tayari, inawezekana sisi tukawa tunapambana na ikashindikana vile vile, kwa sababu mimi siishi na mchezaji kusema kwamba mimi nitam control alale mapema, si ndio bwana?
Yeye mwenyewe hajawa tayari. Mm.
Asifanye vitendo vya kiuni, umeelewa? Ni yeye mwenyewe kujilinda, kujidiscipline, alafu na mimi ni play role yangu.
Kujidiscipline. Bado unafanya kazi na Mbwana Samatta kama nani?
Yeah. Mimi ni upande wa business na commercial, na pia ilikuwa kumtengeneza, kumbrand yeye kama yeye mchezaji.
Okay.
Yeah.
Ndondo Cup imefikia wapi? Ukubwa wake unaiona ikikua?
Inakuwa
Imeshatoka mikononi mwa Shafii kuwa ya wananchi.
Na vision yako ni ipi kuhusu Ndondo Cup?
imeshatoka kabisa.
Nataka unijibu hayo maswali mawili. Iko wapi na unaipeleka wapi?
Unajua Ndondo kwanza, unajua kwanza ni vyema ukaielewa. Ndondo ni daraja, ni platform ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kutatua matatizo ya wananchi.
Isitokana na ule wali ndondo marage. Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni tournament ya mpira kwa vijana wa mtaani wapate fursa, waonekane, waende mbele, waendelee huko. Juzi nimeona yule Ronaldo kaifunga Yanga, watu wakaanza kukumbuka mtoto wa Ndondo, mtoto wa Ndondo.
Mm. Alitoka huku.
Kwa hiyo ndo achievement kwamba unamchukua mtoto kutoka huko asipojulikana, unampa platform, anaonekana, anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo Ndondo ndo ilivyo, lakini pia kujenga misingi ya kuandaa a proper football tournament. Umeelewa? Ndio maana inaandaliwa proper, hata timu nyingi, watu wengi wanapenda kuwa sehemu ya hiyo project. Kwa hiyo so far ni mwaka wa 5, mwaka huu imeshatoka kwenye mikono yangu sasa hivi. Imeshakwenda kuwa ni product, ni kitu cha wananchi.
Wananchi. Vision.
Ya vision ni kuipeleka nje ya mipaka
Okay.
Kwa maana ya nje ya mipaka ya Tanzania.
ya Tanzania.
Mm.
Na Kenya kuna tournament inaitwa Kothbiro. Wakati nataka kwenda Kenya nikakuta kuna tournament ambayo inafanana na Ndondo Cup inaitwa Kothbiro. Kwa hiyo wale waandaji wa Kothbiro tukakubaliana kwamba haina sababu, mimi sina haja kwa sababu mimi nilikuwa napeleka platform na platform tayari kumbe ipo.
Ipo.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kutafuta namna ya kutengeneza alliance, si ndio?
Kujoin.
Kwa hiyo tulichokubaliana kwamba bingwa Ndondo Cup mwaka huu Tanzania atacheza na bingwa wa Kothbiro Kenya.
Kenya.
Baada pale Ndondo Cup tayari tushasajili Rwanda. Rwanda tushasajili, issue zote zishakamilika.
Okay.
Kinachotakiwa ni kwenda kulaunch. Na as per the mipango iliyokuwepo tulitakiwa kwenda kulaunchiwa Rwanda mwezi Novemba mwaka huu kwa ajili ya tournament kuanza mwakani Rwanda.
Okay.
Kwa ikitoka Rwanda itatafuta nchi nyingine hapa ya Afrika
Kwa hiyo tayari tunafungua mipaka ya Afrika Mashariki. Shafi, huwezi kuwa pasina na mpango wowote kuhusu kombe la dunia linakuja.
Mashariki.
Tunafika mwisho wa mazungumzo yetu, lakini lolote lile, any plan.
Of course mipango iko mingi. Iko mingi kwa maana ya sasa mimi nakumbuka wakati nakwenda, tulikwenda Euro pamoja. Nimeenda World Cup mbili za nyuma.
Maraia mniache nyinyi, sielewi.
Lazima uwe na jukumu.
Amniache mimi.
Au bebwi tu kama mzigo.
Ongeza umakini.
Tafuta sehemu kujiweka.
Ni sababu sehemu ya kujichomeka.
Namwambia ongeza umakini.
Ndio yale ambayo nasema hatukubebi kwa sababu mshikaji wetu.
Amniachi.
Unabebwa kwa sababu the purpose, sababu
Unabebeka.
Kwa hiyo nitafute pa kujifix.
Are you bebable?
Umeona bwana? Kwa hiyo ukiangalia kuna mambo mengi kuanzia kwenye content, si ndio? Kwa mara ya kwanza nafikiri sidhani inawezekana, maka vitu vingi sana tumefanya Clouds. Vingi vipi ambavyo vimekuwa vikiinspire watu wengine na wengine wanajaribu kufanya. Ndio jambo zuri, ukifanya kitu kizuri watu waige, ndio kubwa.
Ndo ukubwa huo, uwe mfano.
Unaona? Kwa mwaka huu mipango ya CMG, na hapa nazungumza kwa niaba sasa kwa sababu nina
Usinune.
Kama programs manager wa Clouds FM.
kama with authority nazungumza kitu ambacho kiko kwenye mipango, kwa sababu umeuliza mipango ya World Cup. Napeleka kuu Russia ya watu wasiopungua 5 kwenda kufanya production ya maudhui yatakayokuwa yanapatikana pale
Okay.
Wow.
kwenye off the pitch na ndani ya pitch, na matukio hayo yatakuwa naruka mubashara kutoka Urusi.
Ya pitch.
Umeelewa? Hiyo ni moja.
Hongera sana.
Ya pili ni tutafuse, sio? Zile content ambazo zinatoka Russia ambapo kombe inafanyika, tutakuja kutengeneza local relevance ya hapa, kwa maana ya kutengeneza experience na atmosphere, kwa sababu sisi anajua wakati tuko zetu Eiffel Tower pale Paris, wakati mwingine huone sababu ya kwenda Stade de France, unaona bora ukae Eiffel Tower kwenye public, kwenye fan zone, kuna vitu vingi pale, si ndio?
Fun zone.
Tunataka ku practice
Experience.
Fun zone.
fan zone Tanzania kwa mara ya kwanza, proper public viewing. Na bahati nzuri haifanyiki tu ili kuonyesha jinsi tulivyopanga.
Nasikia sasa hivi ni kunakuwa kuna vibali kwamba who is responsible kufanya public viewing au ufanye ovyo tu.
Of course haufanyi ovyo. Unaenda FIFA wanakupa kibali, tumesecure sehemu tatu ambazo tutakuwa tunafanya hiyo public viewing, na sehemu yetu center itakuwa Escape One, si ndio bwana?
Kibali cha FIFA. Bonge la experience.
Escape One kwa center, lakini pia tutafanya katika maeneo ambayo Ndondo Cup itakuwa inafanyika. Bahati nzuri kitu ambacho watu wengi labda hawajashtuka, muda wa mechi wa Urusi kwa mara ya kwanza ni sasa na Tanzania. Hii mechi kila inachezwa Urusi saa 10, saa 6 ni saa 6 huku.
Saa sita, saa sita, saa sita, saa saba, saa saba, ambao ni bonge la advantage
Saa 7. Bonge la
Sana,
kwetu.
advantage.
sana.
Na game nyingi zitakuwa zinadondokea kwenye muda gani?
Kwa saa 12, yani zinaanza mchana saa 9, saa 11, 12 na usiku saa 3.
Saa 12.
Saa 2, saa 3.
Okay.
Kwa hiyo kutakuwa na kitu kingine kizuri sana ambacho hakijawahi kufanyika nchi hii.
Kuna ndondo itakuwa, ina maana tutakuwa na tournament mbili Shafi, ndio unachotuambia. Tutakuwa na project kubwa mbili ambazo zitafanyika kwa wakati mmoja. Kwa sababu wakati World Cup inaendelea, Ndondo Cup pia itakuwa inaendelea. Ndio tena ndio imenoga.
Inaendelea kabisa.
Kuna chochote?
Of course lazima tunachokifanya kwamba Ndondo wakati mechi zinachezwa, si ndio? Ni saa 10 mpaka saa 12. Baada ya saa 12 Tunanyanyua LED Kinesi au Bandari, ili wale raia ambao watakuwa wamekuja kuziangalia timu zao
Pale pale uwanjani. Bandari.
Inageuka fan zone.
inageuka kuwa fan zone, wanaangalia
Okay.
I love that.
mechi za World Cup pale pale.
Hiyo nzuri sana. Ni experience.
Mipango mingine siri ya kambi kaa nayo kwa sasa.
Surprise, eh?
Kwa sasa kaa nayo. Una timu ya watu wangapi? Russia?
Watu wasiopungua 5
Watu wasiopungua 5. Live experience kila kitu kutoka Russia.
kutoka Russia.
Tuna connect on ground kupitia public viewing, fan zone, on air tunaendelea na content za World Cup kama
Kama kawaida. Kwa hiyo kama umekaa hapa unamliki Bwana Edgar Kibwana kutoka zake Moscow, anakupa madude ya Moscow.
Moscow.
Unatoka hapo unamlinki Mbwiga Mbwiguke kutoka Sochi.
Mbwiga kutoka Kinesi.
No, unampiga Edgar Pap!
Hatujarudi kwanza hapa Bongo.
Sochi, kuna mtu yuko Sochi, kuna mtu yuko Moscow.
Watu basi hapo wananimind eti kwa nini Mbwiga nimempeleka Kinesi.
Ndio kitu ambacho mimi nimewaza. Kwa sababu mimi unamwonaje?
Haya basi.
Ya Wasandiki nyie.
Baadaye tena tunaingia St. Petersburg.
Alafu St. Petersburg. Kwa hiyo watu waendelee kufuatilia The People Station, Clouds TV, Clouds FM.
I said Shafi, time imetukimbiza, lakini nikushukuru sana sana.
Sana.
Tumekuwa na ka exclusive fulani hivi ka tofauti. Umeoa, una watoto wangapi?
Nimeoa na watoto wawili.
Una watoto wawili. Wewe ni Muislamu. Una mpango wa kuongeza mke? Unaamini katika kuwa na wake wengi?
Siamini katika hilo.
Kwani kuna habari gani? Umekasirika? Good morning Tanzania. Anaitwa Shaffih Dauda. Profile yake nilishakupatia, mmoja kati ya watu wenye nguvu sana. Tupo naye hapa mjengoni, lakini nguvu yake unaiona kwenye eneo la michezo. Alichagua hilo na amekomaa kwenye hilo. Mmoja kati ya somo ambalo nalipata kutokea kwake ni kwamba chagua kimoja, shika kimoja na pambana na kimoja.
Yeah.
Hakikisha unakuwa mzuri na mkubwa kwenye hicho hicho kimoja. Unaona consistency ya maisha yake anapoanzia kwenye historia yake, namna ambavyo aliamua kukaa kwenye michezo, tena akajikita zaidi kwenye mpira. Amekaa hapo na ameweza kuwa mkubwa hapo. Umeona fursa ambazo nyingi zimefunguka kwenye maisha yake kupitia kwenye michezo, fursa ambazo anaendelea kuzifungua kwa vijana wenzake kupitia michezo na namna ambavyo anaendelea kufanya vizuri. This is Clouds, tunakufungulia dunia kwa unachotaka. Clouds 360, good morning. Bado tupo hapa na Bwana Gibson George.